Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba habari za kocha wa Yanga kuondoka katika klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Ramovic. Sasa za ndani kabisa, mzee wa Kudere Ricardo Momo ameweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi kocha alivyotaka kuondoka, na kama unavyojua au kwa hukufahamu ni kwamba kocha huyu alisaini mkataba wa miezi 6 tu pale Yanga, na kikubwa ni kwamba katika hii miezi 6 kama atataka kuondoka kabla ya miezi 6 inabidi alipe mshahara wa mwezi mmoja. Kama alikuwa analipwa milioni 20 kwa kama ametimiza miezi 5, kwa mwezi wa sita kama hataki kuendelea ni kwamba inabidi alipe mshahara wa mwezi mmoja ili itimie miezi 6. Sasa inaonekana kwamba kocha Ramovic ni kama ameweza kuwahi, yani na amepa surprise Yanga, na inasemekana kwamba Yanga kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa baina yake pamoja na uongozi, ambapo kuna vitu kwa anavihitaji uongozi kwa inaenda tofauti. Sasa mzee wa Kudere anasema wamefanya surprise sana Yanga. Sasa maoni ya watu mbalimbali, mashabiki ambao kiukweli wamekuwa wakifuatilia hili sakata na kusomea hapa. Mmoja sema kama unaamini Yanga achukue kombe lolote msimu huu gonga like hapa. Mmoja sema kwani Community Shield ikachukua nani na Toyota Cup je? Mwingine anasema kwamba hakuna kombe la ngao la jamii, kombe lote lazima lichezwe na timu zaidi ya mbili. Kwa hiyo ngao ilikuwa timu moja, hata wanazungumzia mafanikio. Amesema Yanga hana iana, ukitaka sepa kapewa donge nono, au sio? Mwingine akasema kwamba hiana gani tena, si mngewaacha kina Aziz Ki waondoke, ila Momo mwongo sana. Ila hiyo Yanga wanapoteza mechi kwa mkosi huo, ilikuwa nampenda kocha. Nasema mkataba kama kapingisha nyumba, yani mkataba utafikiri kama ameweza kupangisha nyumba. Mwingine sema Belouizdad wamekuja kumpa mshahara mnono Ramovic, na ndio maana wameweza kumng'oa pale Yanga. Mwingine anasema kwamba kaka Ricardo, nakubali uchambuzi wako uko vizuri, hasa hizo kodi. Huyu jamaa anaenda na upepo tu, hakuna chochote tukio kama ile ungeongea wiki 2 kabla ndio tungeamini. Yanga hawalipi vizuri. Mwingine anasema kwamba udugu imara, siri imekaa kishamba sana hii. Mwingine anasema kwamba sema wanazingua, tunawachoka na udugu wao. Una maoni gani kuhusiana na sakata la kocha wa Yanga ambapo tunaona kabisa kwamba tayari mambo yamekuwa tofauti kabisa na tunaona Ramovic mwenyewe ameweza kuondoka na inasemekana kwamba anaelekea pale klabu ya CR Belouizdad. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.